Bebeto, Brian Wanyama, Vincent Mahiga Jr. ameikata ya Omondi Onyango, lakini haijenda mbali. Musa Undu kwake Victor Otieno Aguero, jaribu kupiga 1-2, KC imekatwa, lakini mali bado anayo FC Leopards. Amecheza na mkono Peter Udu, alikuwa amegeuzwa tayari na Musa Oundo. Kwenda kupangwa ukuta ule, nyo nakwambia sio ukuta ambao unahusisha zege, yani ile kokoto, mchanga, simiti na maji, ni ukuta wa wanadamu. Michael Wanyika ikiwa anachungulia na kutoa maelekezo katika ukuta ule ili kuweza kujiweka salama. Wapigaji wazuri Brian Wanyama na Ronald Sichenje Bebeto. Erikson Mulu Kivuva amekwenda kulala chini, wapo mpira utapigwa chini, anaambiwa na ufiche mikono, ukiushika na peana tuta la penalti. Iwapo mpira utapigwa na chini, basi atakuwa na ukata Erikson Mulu Kivuva au utampiga mgongoni. Sichenje Bebeto anaendelea kuchungulia. Ukuta waliotengeneza FC Leopards ni wa kumziba tu Michael Wanyika. Ona Sichenje Bebeto mipancha kwanza, chukua weka kati. Casey Odhiambo, he bounced on the ball baada ya kupanchiwa. Wanakwenda kuchukua nguo ya SG wao waliotangulia. RIP, rest in peace Gilbert Andugu. Huu ndio upendo ambao wanautuma vijana wa FC Leopards kwa familia nzima yake SG aliyetangulia mbele za haki. Bao hili wamemtuza yeye. Timing yake ilikuwa bora baada ya kupanchiwa kwa mpira ule. Sambe Bandi, Brian Wanyama amemtoka mtu uzuri. Wanyama bado anatafuta pa kupiga pass. Aguero inarudishwa ndani, imepita huko, imekatwa kwanza, lakini imeishia kwenye nyavu. Christopher Koloti anakataa kusherekea, alikuwepo ndani ya uzi wa Mathare United. Christopher Koloti analipa imani yake Fred Ambani, lakini mashabiki wanasema haituhusu, kama alikuwa Mathare sisi tutasherehekea. Kwa mara nyingine shati ya heshima inakwenda kutoka, bado dua ni ile ile. United. Maxwell Otieno Dongo apigwa mbele kumtafuta Sichenje Bebeto. Fidel Castro amezidiwa maarifa. Sichenje Bebeto! Oh! Ronald Sichenje Bebeto, he fought for it. Fred Ambani sasa anaweza akatabasamu. Hii ndio Ingwe ya asali na maziwa. Labda kichapo hichi kingewahusu Kogalo kama isingeondolewa mechi, lakini Mathare ndio anakuja kupata adhabu hiyo. Mashabiki wa Ingwe wote wamenyanyuka, ni utamu tu kwenda mbele, kama sio maziwa ni asali. Michael Wanyika angefanya nini? Paa iliyopigwa nayo, precision ilikuwa bora zaidi. Boniface Kweyu Munyendo ametapatapa nao, ameupoteza. Mohamed Kilumi Abdalla anacheza pembeni kwake Brian Dengario, Paul Kinyanjui, Mohamed Kilume anapata tena Mohamed kwake Musa Masika Wanyama. Sasa nafika uzuri Nyawir, John Nyawir Jr anapunguza mizani pale uzito wake. Badiliko lingine ambalo linalipa kwa Mathare United, John Nyawir Jr.
Kama alijibu pigo ambalo lilifanywa naye Ronald Sichenje Bebeto, ndicho ambacho naye amekifanya John Nyawir Jr.
Vizuri.
Kwa midfield kwa sababu first half tulikuwa tunapoteza mpira mwingi sana katika midfield, then pia katika wing backs wetu hawakuwa wanaingia katika function, wameconcentrate sana kucheza katika task, then hata time walikuwa na mark kidogo walikuwa very slow ku anticipate some of the passes ambazo maybe tunge intercept na I think second half that what tumerekebisha, na after kurekebisha, you see, bado tumepata bao kutoka upande wa nje, but again makosa tumefanya ni makosa ambayo ni ya kuadhibiwa, but uko na vijana wadogo hivi kama kina Fidel, huu ndio msimu wao wa kwanza wanacheza katika ligi. Usipoachilia pia wafanye makosa zingine, then kumaanisha hawezi grow, na lazima tu pia tu support hawa vijana wadogo ambao wanakuja katika ligi. So nafikiria wakati pia makosa yanafanyika hivyo, nadhania hiyo ndio nyakati mchezaji anasoma sana, kwa sababu ukiangalia sasa kutoka kama hii bao ya tatu, second half tumerudi vizuri sana, na bao ya tatu vile tumeconcede kidogo ikaturudisha chini.
So ile project yako ambayo uliweza kuniambia kwamba una project nzuri na una imani, na bila shaka mmekuwa mkishinda mechi, lakini kupoteza kwa hizi mechi za karibuni labda inaleta athari gani kwa project ambayo uko nayo kwenye Mathare mpaka sasa kuelekea kumalizika?
Ningetaka kuichukua kwa njia ambayo ni positive na niseme kwamba like nilisema hapo awali ni kwamba tunahitaji point kama 6, nao tuna point 9 za kuchezea. Tukipata alama kama 6 then niko sure tutakuwa tumebaki katika ligi, kwa sababu mechi zingine tumebakisha ni kwa wapinzani wetu ni wenye wako kule chini. So la muhimu tu ni kuchallenge vijana wangu tuangalie juu, kwa sababu wametoka safari mrefu sana, na nafikiria kwangu niko happy na safari yenye tumepitia. Tumefanya makosa, nadhania kutoka nao makosa, nadhania pia vijana wetu watakuwa wanaibuka kusoma kitu jambo moja ama lingine. So kwangu tu ni kuwahimiza waangalie juu na tuendelee, kwa sababu mahali tumefika hakuna mtu hata alikuwa ana anticipate tutafika mahali tuko, kwa sababu wengi walikuwa wanatuangalia tukiwa kule chini, wanafikiria tutashuka kwenye ligi. Langu tu ni kuwahimiza waangalie juu, then tupambane katika hizi alama 9, tujaribu tutafute 6.
Shukrani coach, na inawezekana.
Nashukuru.
Ni ku keep ball, tunaona juu pia hao na keep ball, so the only thing that tusaidia ni keep ball more than them, hiyo ni tusaidia, and then to keep ball to kwa zile areas ziko dangerous, zile ziko zenye zina matunda. So the only way tulikuwa lazima to keep ball kwa afya yao. So tuliwa KO the entire karibu one week, lakini tunasema ni bahati mbaya tumefungwa bao ya dakika ya mwisho. Goalkeeper wangu alikuwa pia anang'ang'ana ku ng'ang'ania clean sheet. Sasa hizi pia tushaharibu, na naweza sema ni kosa tu ya nidhamu ya wachezaji. Saa zingine pia unapata wanakuwa excited na wanaingia kwa vitu zenye hazifai kwa ball. Sasa unapata mtu ana make mistake, mistake yenyewe na cost. Ni vitu nafaa pia wachezaji pia it's high time pia wanaangalia, wanaona kama kitu inaweza cost team wanachana naye tu, yeah.
Next mnaenda Mombasa, Bandari kule Mbaraki.
Tuko na safari ya kwenda Mombasa pia, nadhani pia wametravel, pia wamekuwa away, so itakuwa si timu zote mbili tuna travel. Sasa nadhani kuna mtu ana advantage ati yake atakuwa amerest, kila mtu atakuwa na travel. Sasa nasema itakuwa ni game ina kupinzani pia, juu pia unapata Bandari of late hawajakuwa wakifanya poa, pia lazima pia wanataka kufanya poa, na pia sisi naweza sema tumekuwa tushindi sana, so unaona sasa inabidi sasa tunajaribu pia kuwakia kama tunaweza shinda game tatu zikifuatana. Sasa inaweza kuwa tukiwa tumeanza leo pia inafaa tuweke manani pia tushinde game ya Bandari, ndio tucheza pia tushinde game pia next, unaona, yeah.
Safi coach.
Nashukuru sana, asante.